Moja kwa moja tukiwa hapa nchini Marekani katika jimbo hili la Pennsylvania hapa wilayani Lancaster. Leo tunaye msanii mkubwa sana katika jimboni hapa, NADOBOY, na leo ni nafasi ya pekee sana tutapiga naye story mbalimbali, japokuwa tupo katika hali ya kibaridi na masika tayari imeanza kwa namna yake, lakini tumetembelea kwao kabisa tupige story mbili tatu, maana na vitu vingi ambavyo amevifanya katika siku hizi mbili tatu. Na unajua wakati huu wimbo wake wa kipekee una trend sana, wimbo wa Watupenda. Na kwa namna ya pekee sana ninaletwa kwenu na BIENVETV kutokea hapa Lancaster PA nchini Marekani. Asante, usikose kusubscribe, kushare na kucomment channel uipendayo. Basi tumeweza kuingia ndani kabisa kwa NADOBOY na leo tutaweza kuongea naye mawili matatu. Wasaa kama huu upo na BIENVETV kutokea nchini Marekani jimboni Pennsylvania wilayani Lancaster, na leo tutaweza kushare naye mawili matatu kuhusiana na kazi ambazo anazozifanya na mambo ambayo anaendelea kuyafanya kila itwapo leo. Asante, tuko naye sambamba wakati huu. Basi tunaye NADOBOY kwa sasa. Habari za wakati huu kijana?
Yeah, salama salama. Tunamshukuru Mungu tunaendelea salama, yeah.
BIENVETV nafurahi sana kukutana na wewe kwa mara ya pili tena katika mahojiano ya siku ya leo.
Yes, pia tunashukuru sana kwa BIENVETV kuwepo hapa Lancaster. Unajua vijana Lancaster tupo wengi, lakini wachache ndio huwa wanajiweka kwenye mambo kama haya. Kwa hiyo tunasema asante sana.
Una muda gani hapa nchini Marekani?
Sasa hivi nina miaka zaidi ya 2 naelekea 3 sasa hivi. Yes, naweza nikasema nina miaka 3 Marekani na miezi ya kutosha.
Maisha yako ya hapa nchini Marekani yakoje?
Maisha yangu ya Marekani ni mazuri kusema ukweli, nisidanganye. Yeah, huwa ni mazuri na tunaendelea vizuri mimi na familia yangu. Tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Kuna fununu zinasikika kwamba unatembelea Rolls Royce.
Amna, hizo ni ndoto hizo.
Una ndoto nazo kama baada ya miaka miwili mingine hapo mbeleni?
Amna, mimi sinaga ndoto ya kununua gari yoyote. Mi ile ambayo naiona hapo mbele yangu ndo gari yangu.
Basi na twende katika maisha yako ya awali kabisa, tunapokuona katika masuala ya gospel, tunakuona kwenye sport, lakini pia tunaona kwenye upande wa comedy. Kwa nini unayabeba haya matatu yote kwa pamoja?
Ni kwa sababu nayaweza. Nadhani hivyo kwa sababu mimi ni mchezaji mzuri sana wa mpira. Pia naweza nikaimba na pia naweza nikafanya comedy. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko easy sana kwangu na ndio maana navibeba vyote kwa muda mmoja.
Lakini vyote vitatu vinaweza vikawa na asilimia sawa sawa?
Hapana, mimi nikisema kwa kweli kabisa, uimbaji una asilimia nyingi sana kuzidi hivyo vingine vyote, kwa sababu muda mwingi sana huwa niko naimba. Kwa hiyo mpira inakuwa kama yani kwa uchache sana.
Ndio, tutofautishie kati ya channel ya NADOBOY pamoja na Kueme.
Channel yangu na kwa sababu kuna mimi alafu kuna NGGBC. Kwa hiyo ukienda huku kwenye Kueme, Ebeneza nini, hiyo ni NGGBC, alafu kuna mimi sasa. Yeah.
Hii haionekani ya kwamba baada ya kuwa kwenye kikundi hicho na ulipokuwa hapo ukajiona kwamba unaweza kujitegemea na unaweza, ndo ukaamua kuwa na ya kwako tu, au ulijua siri inayopatikana kule na ukaamua kujitenga na wenzako, haisomeki kivo?
Kwanza mimi nilianza comedy kabla hata ya NGGBC haijaanza, kwa sababu nakumbuka wakati mwalimu wetu anafika hapa Lancaster alinikuta mimi nishawahi kupostigi vitu kwenye channel yangu ya YouTube. Kwa hiyo ilikuwepo muda mrefu na nilikuwa nafanya kazi zangu tu kama kawaida. Pia NGGBC haina nani kwamba ukiwa unaimba kule ndio uwezo ukafanya kitu chochote kwenye Media yoyote au nini, hamna. NGBC ni NGBC ambayo ni kama shule, yani wanakufundisha jinsi ya kuimba. NGBC ukikaa miezi 3 haujajua kuimba, basi una tatizo, kwa sababu ni kama shule fulani hivi ya kuimba. Kwa hiyo ukijua kuimba unaweza ukafanya kazi yako na ukawa kwenye bendi, unaweza ukafanya chochote kile, kwa sababu ni taasisi kubwa sana. Ukiangalia kwa Marekani pia Afrika, yeah.
Ulianza kuimba tokea lini?
Mimi nilianza kuimba mwaka 2016, ndo kabisa nilianza kuingia kwenye kwaya na kuimba. Ilikuwa kambi Nyarugusu, nilianza kuimba kwenye msingi, kwenye Mitonde, Mitonde sekta ya pili pale kwa MA, kwenye msingi wetu ndo nilianza kuimba mwaka 2016 nakumbuka.
Mbona wengine wanasema ya kwamba kumwimbia Mungu bado kingali kijana ni usanii pekee, na wakati huku kwenye giza kuna mambo mengine yanaendelea. Kwako inakuwaje hapo?
Unajua mtoto umleavyo hivyo akuavyo. Mimi nimelelewa kwenye kanisa ambalo nimelelewa kwenye nyumba au kanisa ambalo kila mtu analijua kanisa letu. Mitonde kila mtu anaijua, anazijua sheria za kanisa lile. Pia nyumbani kwetu watu wengi wanapajua, wanajua baba yangu ni nani, wanajua kaka zangu, wanajua wote. Kwa hiyo mimi nimelelewa hivyo, na sio kwamba kwa sababu naimba kwaya au naimba tuseme kwamba tuseme kama ulivyouliza swali lako kwamba kuna watu wanaimba kwaya afu wanakuwa na vitu vingine wanavifanya. Sisi kwetu, mimi siwezi kuwa msanii kwamba wa nyimbo za nani za dunia kwamba nini, hapana, kwa sababu mimi sijalelewa hivyo. Ya mimi nimelelewa kimungu, hata nivae nini, hata niwe vipi, lakini siwezi nikakeuka hizo nani.
Ndio, na tukiangalia Watupenda ni mziki ambao unafanya vizuri kwa sasa, una siku 4 na tayari una 8K ikiwa na maana ya 8,000 kama watazamaji. Idea ya Watupenda ilitokana na nini hasa?
Unajua kila familia ina matatizo kwenye dunia hii, na pia binadamu tunapata matatizo, lakini unakuta mtu ana tatizo kubwa kabisa, lakini Mungu anaingilia kati, tatizo lake linaisha na anakuwa kama kawaida. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni vitu vingi sana Mungu anawatendea watu na kuwafanyia kila siku wanapoamka, wanapolala, you know. So niliona ni kitu kizuri sana nikiimba wimbo ambao unahusiana na kitu hicho, kwa sababu ni mambo mengi sana yanatokea kwenye maisha ya watu, Mungu anawasaidia. Pia hata kwenye familia yetu kuna mambo yanatokea, Mungu anatusaidia. Ukiangalia kwenye nyumba yetu pale, si tumenunua nyumba, ni Mungu tu ametusaidia. Uwezo ukakaa Marekani kwa miaka 2 tu na ukanunua nyumba, ni kitu ambacho you know what I'm saying, kwa Marekani hapa hakiwezekani. Kwa hiyo ni Mungu tu ambaye anatusaidia na anazidi kutupenda. Yeah.
Ndio, nikiangalia hii NADOBOY ndio jina halisia au ni jina la kazi?
Sio hata jina la kazi, ni mieyusho tu. Jina ambalo nimepewa tu na kucheza kwenye mpira, yani nilipewa tu kwenye mpira, sio kwamba ni jina la you know, ni jina la mpira tu.
Lakini na wakati ulipopewa na wewe ukaikubali na ukaamua ipitishwe.
Sidhani kama nilikubali, yani ilikubalika tu, nilijikuta watu wanaanza kuniita hilo jina kama hivyo hivyo. Yeah.
Okay, na twende moja kwa moja. NADOBOY ni kijana aliye na watoto wangapi?
Yeah, bado sijazaa mimi. Yeah, sina mtoto, sijaoa, bado tu kijana sana.
Mchumba?
Mchumba hiyo itakuwa ngumu kuwasilisha mkuu. Yeah.
Lakini hujamwahidi ya kwamba utamtangaza kwa watu.
Mimi nimesema itakuwa ngumu kuwasilisha.
Wasilisha wapi?
Yaani kuwaambia watu kwamba na mchumba hapana.
Au muamini?
Sijui kama namuamini au simuamini, lakini mimi nimesema itakuwa ngumu kuwasilisha.
Mwambie neno moja kama unamwamini au muamini.
Lakini umeelewa jibu langu. Mimi nimesema kwamba itakuwa ngumu mimi kuliwasilisha hilo.
Maana lipo ila sio rahisi kuliwasilisha,
Yeah, yani kuliwasilisha kwa watu inakuwa ngumu kidogo, lakini sidhani kama yupo.
ila yupo. Maana ndio umoja, ukiangalia sentence yenyewe ndivyo inavyokuja, ni ngumu kuliwasilisha kwa sababu lipo.
Yeah. Yani sijui kama yupo au hayupo, iko hivyo, imekaa hivyo.
Okay, na twende upande wa Watupenda. Watupenda ni moja ya kazi zako ambazo zinaendelea kutrend wakati huu, imefanya vizuri sana. Tukiangalia hapa ina siku 6, lakini watazamaji wamefikia 8,000 na zaidi au na ushare. Hii unapoona kazi inavyokwenda hivi unajisikiaje hasa?
Kikawaida hamna mtu anataka kitu chake kiwe vibaya au kipokelee vibaya na watu. Kwa hao wote wanamuziki, waimba kwaya, sijui akina nani, wote wanapenda vitu vyao vifanye vizuri. Pia inachangia kitu ambacho ulichokifanya kama ni kizuri au kibaya. Kikiwa kibaya sidhani kama kuna mtu anaweza akakifuatilia, lakini kikiwa kizuri nadhani watu watakifuatilia. Ya.
Waimbaji wote ambao wana ukaribu na wewe ni waimbaji wangapi watatu ambao unawakubali na unatamani kufanya nao kama wimbo mmoja au mbili, wengine tunaziita kwa lugha ya collab?
Waimbaji wako wengi, lakini ambao huwa nipo nao karibu au kuchati nao au kuongea nao ni wachache sana. Mi naongea na James ya Nguvu, huwa naongea na Trezo, naongea na kaka yangu Joel, namjua. Waimbaji ni wengi, yes, ambao naongea nao, lakini ni wachache ambao naweza nikafanya nao kazi. Sio kwa sababu hawajui kuimba au nini, wanajua, lakini wachache tu ndo naweza nikafanya nao kazi.
Ndio, lakini pia tunaona ya kwamba Watupenda imekuja kumkomboa wazee wa Kibembe Be Like. Hii ni moja kati ya comedy ambayo umecheza upande wa baba mzazi wa kijana. Sinema hii ulifikiria nini hasa hadi ukaitengeneza hivyo, na mwana wako anakuambia habari ya kwamba amepata mchumba na anahitaji kumchumbia, wewe umesimamia ya kwako, lakini pia na yeye anagomea pale pale ambapo unapomkatazia?
Yeah, unajua kwenye maisha ambayo tunaishi, mtu anaweza akakosea vitu vyote, lakini kwenye kuoa asikosee. Na kwa Wabembe sisi, kwa kitu ambacho Wanyarwanda wametufanyia kwa siku hizo mpaka sasa hivi, sidhani kama mtoto wa mtu ni vizuri akamuoa Mnyarwanda. Sidhani, yeah, kwenye maisha yake. Kwa hiyo nilikuwa na try, you know what I'm saying, ku defend my son so that aweze akamuoa Mnyarwanda, kwa sababu unajua Wanyarwanda wana roho chafu sana. Mnyarwanda anaweza akakuonyesha urafiki wa damu kabisa, anaweza akakusaidia hata na pesa kabisa akakupa, lakini ni adui yako. Yes.
Hawezi ukajua kwamba hiyo inaweza ikaathiri walio wengi, maana ninyi ni watumishi wa Mungu na mnafanya injili, na Mungu wenu ni Mungu wa mataifa yote, na kama ni Mungu wa mataifa yote, hii hali ya kuwa na misuguano na makabila mengine au jamaa zingine haiwezi wafanya watu wakabaki kuwa madaraja huku wakivusha wengine wao wakabaki kibutwa.
Video imetoka kikomedy, iko kikomedy. Kwa hiyo atakaichukulia serious, yeah, atajua na maisha yake. Mimi nimeifanya tu kama comedy, ni comedy kama comedy. Kama kuna upande tumekosea au tumefanya nini, tutasema samahani, lakini nadhani ni comedy tu, watu wacheke hivyo, yeah.
Okay. Lakini pia twende upande wa sport. Nafikiri umezoeleka sana kwa upande wa namba 7 na NADOBOY hapa Lancaster PA. Lakini pia tukienda moja kwa moja, niliweza kufuatilia story mbalimbali za maisha yako, nikakutana na habari ya kwamba uliwahi kupata niseme nafasi ya watu kuhitaji kukusomesha kuhusiana na masuala ya mpira. Sijui kama ni kweli au sio kweli, na kama ni kweli yalifikia wapi au bado na malengo gani hasa?
Yes, ilikuwa imetokea opportunity ya mi kwenda shuleni, nikimaliza masomo niende kusomea mambo ya mpira, kwa sababu walikuwa wamenipa hiyo chance ya kwenda. Lakini kilichosumbua ilikuwa miaka. Unajua wazungu, kwenye timu za wazungu hauchezi kama una miaka 20 kupandisha.
Kwa mimi nilifikisha hiyo miaka 20 na nilicheza tu, yani ilikuwa season moja ambayo nilicheza, wakaona ninavyocheza, kwa sababu mwaka huo mmoja tu nilikuwa mfungaji bora wa shuleni, nilikuwa MVP, yani tuseme MVP inatafsiriwaje kwa Kiswahili sijui, lakini nilikuwa yani MVP wa shule yetu. Kwa hiyo makocha wangu wakawa wameniambia kwamba nifanye hima ili nizidi niendelee kucheza mpira, then nikimaliza wao wenyewe watajua watakachokifanya kuhusu maendeleo yangu kwenye mpira. Yeah.
Okay, na tukienda upande wa Lancaster PA, nafikiri kuna vijana mbalimbali. Vipi maisha ya hapa ya vijana hapa nchini Marekani, hasa upande wa Pennsylvania wilayani Lancaster, mnaishije vijana kwa vijana?
Vijana wa Lancaster, yeah, tuko vizuri. Kitu ambacho nawapendea vijana wa Lancaster, tuna love. Yani ile kwamba tukikutana kishikaji nini, tunakuwa tuna mieyusho mingi sana, na ndio kitu ambacho kinahitajika kwa vijana. Inapohitajika kitu cha kusupport kwamba kuna fulani ana tatizo, tunakuwa sote tuko pale kwamba tunasaidia. Ndio nani ya vijana wa Lancaster wanayo. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwa mimi najivunia. Hata ukiwa pembeni yao unakuwa unajisikia vizuri, kwa sababu ni watu ambao wana mitani mingi, wana mada nyingi za kuongelea. Kwa hiyo inakuwa iko good.
Kwa mwezi huwa mnakutana mara ngapi kama vijana kwa pamoja?
Mara nyingi sana, kwa sababu tunakutana mpirani, tunakutana sehemu nyingi sana, kama hivi tumekutana.
Kama upande wa uongozi wa vijana, kukusanya vijana, kuongelea masuala ya vijana hapa Lancaster.
Yeah. Yeah, pia kwenye vikao vya vijana huwa tunakutana pia, yanaongelewa mambo mengi. Yeah.
Ndio maana nimeuliza mara ngapi kama kwa mwezi.
Kwa mwezi sijui, kwa sababu hatujapewa taarifa tena kukutana, lakini huwa tunakutana kama mara mbili kwa mwezi, sijui mara tatu, sababu nishasahau, hamna vikao tena siku hizi, wamepunguza.
Kwa sababu kuna tetesi ambazo zinasikika kwamba upande wa vijana wa kiume na upande wa vijana wa kike ni kama huwa kuna kusuguana suguana hivi, lakini nikasema kwamba kwa sababu NADOBOY ana muda hapa, anaweza akawa anajua mawili matatu kuhusiana na hili. Hili lipo sahihi kama inavyosemekana kwa pembeni pembeni, au ni watu tu kupenda kuijenga hii hoja?
Wanawake wa Lancaster na wanaume sote tunakuwaga na love tu, sote tumezoeana, tuko sawa. Yes, labda tu hiyo, unajua ukiwa kwenye kikao alafu mmoja ametoa hoja, mwingine amekuja ameipinga ile hoja, hiyo inakuwa ipo kabisa, yani mpaka kuwe mabishano ili watu wapate kitu kilicho I mean, ambacho kiko vizuri. Sijui kama unanielewa kwa hapo. Yeah. Kwa hiyo hiyo inakuwa inatokea kwenye vikao mara nyingi kwamba hey, huyu ametoa hii hoja na huyu ametoa hii, kidogo wanabishana nini, lakini wakitoka pale ndugu kabisa, hauwezi amini. Yaani ndugu, tukienda mpirani wanakuja pale piga yowe nyingi hivyo ya wana love ambayo sio ya kitoto, wanawake wa Lancaster.
Basi tukiangalia kwenye upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, miezi miwili iliyopita, bunge liliweza kupitisha kwamba kwa sababu ya kulingana na uchumi wa nchi kuweza kushuka, kila aliye na binti akihitaji kumwowesha mwanaye ni asizidi zaidi ya $500. Hii kwa kuna comment gani hasa?
Mimi naweza nikasema wageuze mpaka huku kwa sababu tunanyanyasika sana. Ukiona vijana wanachelewa kuoa ni kwa sababu hawana 15,000, 16,000. Yaani tunanyanyasika sana. Tungemuomba hata rais wa Kongo angalia, mwambie hata huyu Biden wapunguze mpaka huku kwa sababu inanyanyasa sana. Mimi na marafiki zangu wengi hapa Lancaster, wengi wao wanakataa kuoa kwa sababu ya mali tu, kwamba mali bei ni nyingi, sijui nini, unajua. Yeah, kwa hiyo wanakuwa wanakataa kwa sababu ya pesa ni nyingi za kuoa. Wazee watuangalie. Kama atakuwa anatupatia tutaoa kwa mkopo basi sawa, tutakuwa tunafanya hivyo, lakini inakuwa inaumiza sana mtu unamuoa mtu 15,000 jamani, kweli?
Kwa upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwako wewe unaionaje?
Kwa kule ni sawa kwa sababu hawana hela, ni maskini Kongo.
Na hapa je?
Hapa kidogo una hela, ndio maana wana vichwa vichwa hivyo wanatutilia.
Kwa hiyo kama kwa maoni yako ungetamani walio na watoto wa kike Wajaribu kushukia wapi? 2000, 1000?
Sio kwamba 2000, yani washushe tu pale watakapopaweza, kwa sababu huwezi ukaniambia mimi niende kumoa mtoto wa mtu 15,000 wakati mimi mwenyewe hizo 15,000 kuzishika tu naona kama ni Mungu kashuka.
Okay.
Yeah.
Hiyo ilikuwa tu chemsha chemsha bongo ambayo tumeweza kukumbana nayo. Hapa kuna Lancaster. Kuna umoja wa Babondo Lancaster, lakini kuna umoja wa Babondo Pennsylvania, lakini pia kuna Emmaus. Hizi tawala za juu, tawala ya kati na tawala ya chini, unaziona kazi zake hasa?
Mi unavyovisema sijui mouse sijui nini. Mi sijawahi kuyasikia haya mambo. Kwa hiyo sidhani kama na nini cha kuwajibu, kwa sababu sijui hata mambo ya mouse. Mi namsikiaga tu baba yangu anaongea kuhusu mouse sijui nini, lakini sijui mimi. Yeah.
Kwa nini upende kuyafuatilia?
Kwa sababu unajua sio kila mtu, sio kila kitu cha kwanza. Mimi sikuagi kwenye magrupu yao kwamba ya wakubwa wabembe. Kuna wakati tu niliingizwa kwenye grupu moja ya Babondo dunia kwa Marekani hapa, kwa sababu ya video ambayo nilitoaga. Nadhani ushawahi kuionaga hiyo video. Ni video ambayo nilitoaga afu nikaongea kitu kimoja ambacho sijui kilikuwa imeendana na nini, lakini ilikuwa swali. Yes. Kwa hiyo ilinituma mimi niingizwe kwenye hiyo group, na ndo mara yangu ya kwanza kuingia, na niliingia kidogo nikasikia mada iliyopo na nika left mpaka sasa hivi sijawahi kuingia tena.
Basi na tunapokwenda kumalizia malizia, wakati mwingine huwa nakufuatilia sana kwenye WhatsApp, lakini pia kwenye mtandao ya kijamii kama vile YouTube, pia Instagram. Nikiangalia huu wimbo wa Watupenda, nimeona asilimia wengi wanawake ndo wameweza kuitumia sana kwenye, hata nilipoangalia status zako zimejaa mafollowers ambao wengi walikuwa ni wanawake ambao walikuwa wakichukua ile linki wanaiplay alafu wanasaidiana nayo. Kwa nini wa kiume hawakuweza kubahatika kufanya hivi? Lakini hata vile vile nilipoingia kwenye YouTube nikakuta kwamba comment nyingi wanawake. Kwa hiyo asilimia kubwa sana wanawake wamechukua mitandao yako ya kijamii. Hii inakaaje?
Mi nakumbuka kwamba kitu ambacho naweza nikasema, kwa sababu kwa Marekani hapa hata hizi kundi za wanakwaya ukienda kuziangalia wanawake ni wengi sana kuzidi wanaume. Iko hivyo, imekaa hivyo. Kwa hiyo wanawake ndio huwa wanafuatilia sana mambo ya Mungu kwa Marekani hapa kuzidi wanaume. Wanaume wengi wanaokuja hapa wanaanza kunywa pombe, kunywa bangi, kuvuta bangi, kuvuta sigara, inakuwa iko hivyo. Kwa sababu wanawake wapo pale kusupport kwamba kitu fulani kimetoka kimezungumzia kuhusu Mungu, wanakuwa wako pale kwa haraka. Kwa hiyo nadhani ni kitu rahisi sana kujibu kwamba kwa sababu wanawake wanampenda Mungu. Kwangu mimi
Ina maana tuseme kwa kifupi, kwenye channel zako wanaokufuatia sana ni wanawake.
kabisa na nyota hiyo. Yeah. Kwa sababu wanaonifuatilia kwa 100%, wanaume wana 20%. Mimi huwa naangalia na naweza nikakuonesha ukitaka. Wanaume wana 20% kwenye YouTube channel yangu ambao wananifuatilia.
Okay. Alafu kwenye namba za simu zipi ambazo ni nyingi?
Kwanza mimi huwa si chat na wanaume. Yaani huwa si chat. Mi wanawake ndo wengi sana kwa sababu ndo watu ambao wana love ya ukweli kwa mtu. Yes, ukisema kwenye kazi hamna mwanaume anaweza akakusupport kama una, yani mpaka uwe tuseme kwamba unaimba nyimbo za nani za kidunia ndo utaona mwanaume anatia comment pale. Tuseme kwa mfano uende kwenye post ya Diamond Platnumz kwenye wimbo wake tu wa Gimme wa mwisho huu, uingie pale uangalie comment zote, utaona wanawake ni wachache sana kuzidi wanaume. Kwa hiyo wanawake huwa wafuatilii sana mambo ya ambao wanawake ambao wanajielewa huwa wafuatilii sana mambo ya Diamond sijui nini, wanakuwa wanaangalia kitu ambacho labda kinafunza, unajua. Yeah, wanaenda humo wana comment, na ndio maana unaona kwenye nani yangu Wengi wao ni wanawake kwa sababu yeah, iko hivyo.
Na tukiangalia sasa wakati unatoka kusema hapo umegusia swala la Diamond, na pia kwa sababu hata hii nyingine ya ina asilimia kama 2-3 kwako. Nafikiri hapa tuna wasanii wawili kutoka kule nchini Tanzania. Na nafikiri umebahatika kuwaona au kumuona mmoja kati ya hawa wawili. Nani hasa ambao umebahatika kumuona?
Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz ni yule ambaye unamuona kwenye TV, simu au ulimuona mwingine tofauti?
Yule yule tu.
Yule yule. Imekuwa imesemekana ya kwamba HARMONIZE yupo huko ametulia tu, wengine wamesema ya kwamba apigi show. Sasa wewe ndiye upo Marekani, unaweza ukaongea hili na kushare na Watanzania ukweli halisi uko wapi?
Yeah, HARMONIZE anapiga show nzuri tu. Anajitahidi kusema kweli. Yeah.
HARMONIZE na Diamond yupo na mkubali?
Kwa kizazi changu mimi nitaenda kidogo, mi simkubali hata mmoja.
Ndio.
Yeah, simkubali hata mmoja.
Lakini tunapoangalia kwenye mitandao ya kijamii kuna posti zinatanda sana za kwako, hasa umeziegemesha upande wa Diamond Platnumz.
Yeah, kwa sababu ni msanii mkubwa, lakini sio kwamba kwa sababu ni msanii mkubwa ndo namkubali.
Lakini nimeona kwamba Watanzania wengi wanawadharau wasanii wao kuja huku mara kwa kejeli, lakini kumbe huku wanapofika wanaonekana ni wasanii wakubwa. Ushauri kwa Watanzania kuhusiana na wasanii wao wanaokwenda kufanya kazi nje ya nchi na kama kuja katika nchi hii ya dola ya ulimwengu, unaweza ukawaambia nini kuhusiana na hii ya kuwakejeli sana wasanii wa kwao?
Unajua Watanzania kitu ambacho hawajui ni kwamba wasanii wao ni wakubwa. Yeah, ukimwangalia Diamond Platnumz ni msanii mkubwa ambaye anahitaji support nyingi sana kwa sababu ni mwenyewe. Unajua? Alafu wasanii, tuseme kwa mfano wasanii wa Nigeria. Wasanii wa Nigeria wanaimba Kiswahili, Kiingereza. Alafu pia wana management zao nyingi sana ziko hapa Marekani. Na wote yani kama mmoja hana show, tuseme kwa mfano Burna Boy hana show, alafu Wizkid hana show, Burna Boy ataenda kwenye show ya Wizkid. Yani wana love, yani mashabiki wa Wizkid ni mashabiki wa Burna Boy. Na ndio maana kuwashinda wa Nigeria inakuwa ngumu sana kwa sababu wao wako pamoja. Alafu Watanzania wana haya matimu matimu, sijui Wasafi, sijui Konde Gang, sijui Kings Music. Pia wao wanaangalia nani ndo ana nani, kwa sababu ukiangalia kwa wingi Diamond Platnumz, ukimuona Wizkid, Burna Boy kwenye tunzo, ujue Diamond atakuwa wa mwisho hapa, atakuwa nao. Ni mtu ambaye anajituma, na pia ukiangalia Diamond anaimba kwa Kiswahili, ni msanii ambaye anajituma sana kukitangaza Kiswahili kwa dunia. Kwa hiyo wao wanaangalia kwanza, wewe unaanza kumshindanisha Diamond, unakuja mnamtia akina sijui Ibra, sijui msanii ambaye hata mimi namzidi hata mvuto yule, unakuja unamshindanisha na Diamond, inakuwa kama so kitu kizuri. Kwa hiyo waanze kuangalia mtu ambaye yuko mbele, wote wamshike mkono huyo mtu, wazidi kumpaisha. Ni mtu ambaye anaongea, anaimba kwa Kiswahili, lugha yake ni Kiswahili na music yake yote huwezi ukasikia Vingereza vingi, hapana, ni kidogo alafu Kiswahili kingi. Kwa hiyo wao wakiwa wanasupport wasanii wao, nadhani inaweza ikawaletea matunda, kwa sababu msanii wao ni mmoja tu ambaye kila unapowaona wa Nigeria utamkuta Diamond yako hapa chini hapa. Yaani ukimkuta Burna Boy, Wizkid, Davido, Diamond Platnumz naye yupo. Kwa hiyo nadhani wamsupport tu msanii, ni msanii mkubwa.
Okay, na tunapokwenda kumaliza mahojiano yetu wakati kama huu, turudi hapa hapa Lancaster kwa maeneo ya kwenu. Nafikiri hapa mna makundi mbalimbali ya waimbaji, lakini pia mna maendeleo yenu makubwa. Unaweza ukaongeaje na makundi kama hayo kuhusiana na kazi ambazo wanakwenda kuzifanya?
Nadhani makundi ya hapa Lancaster au nje na nje tuseme hapa hapa.
Hapa hapa.
Yes, wafanye kazi nzuri, kwamba waingie studio wafanye kitu kizuri, watafute madirector wazuri, wapige ngoma nzuri ambazo zina upako wa Roho Mtakatifu. Nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Yeah.
Ndio, hapa Lancaster, Pennsylvania kuna mambo mengi tofauti tofauti.
Kuna studio ukienda kule kwao na NADOBOY, kuna studio kali utapata pale audio yako na video yako vile vile mbashara. Lakini pia hapa hapa Lancaster tunaye mwingine DJ Mauridi kwa upande wa picha, naye vile vile ukihitaji picha kali unaweza ukamtafuta BIENVETV, naye ataweza kukufikishia na utapata picha kali za mwaka 2022, ambapo ni picha ambazo kwa sasa zinaendelea kufanya vizuri, watu wengi wanapenda anavyofanya kazi. Lakini pia tukija hapa Pennsylvania kuna makundi ya vijana, kuna makundi ya Okonfia, kuna makundi ya makabila. Kwa hiyo hayo yote makundi yanaleta maendeleo katika wilaya hii ya Lancaster, Pennsylvania. Na usikose kuendelea kufuatilia BIENVETV popote pale ulipo, endelea kusubscribe, kushare na kucomment channel hii uipendayo. Asante, bye bye.